Ndio huku unaweka Pacome Zouzoua, huku unaweka Elie Mpanzu, inakuwaje? Mpanzu watu wa Simba wanasema ana mkataba. Sahi?
Miaka
Mpanzu wanasema ana mkataba. Sasa tusubiri wakati utaongea kweli ana mkataba wana. Wana mposti, wanamsifia, lakini simu kibisa hapokei.
Apokee simu za nani? Za Ally Kamwe au za Engineer Hersi?
Mwaka huu maji wataita mma. Tajiri wa Yanga anatoa hela, tajiri wa timu nyingine mpige hesabu. Sijawahi kuona duniani tajiri wa mpira anatoka anasema eti nimetumia kiasi fulani yeye peke yake. Nikuulize swali. Ujue msemaji wa Simba yupo mwaka huu kazi yake kuwaliwaza mashabiki wa Simba. Anasema amefanya maamuzi magumu. Kati ya Simba na Shabalala nani kafanya maamuzi magumu? Simba kama amefanya maamuzi magumu amewambia mashabiki wao wanaachana na Shabalala mpaka leo.
Bado hajasema.
Sasa hapo nani kamwacha mwenzake? Shabalala ndo kawaacha Simba kwa sababu Shabalala yeye ndo kaposti.
Nasoro, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Na usiniite Nasoro peke yake. Naitwa Nasoro Kibisa Wala.
Nasoro Kibisa Wara.
Naitwa Nasoro Kibisa Wala.
Kwa hiyo unataka kuniambia wajina wako yuko Simba?
Nimekuambia naitwa Nasoro Kibisa Wala. Muda utaongea. Ila kuanzia sasa niite Nasoro Kibisa Wala.
Kwa nini Nasoro nikuite hivyo?
Ujue uzuri wake sisi tunafurahi uwepo wa Engineer Hersi ndani ya Yanga Afrika. Uwepo wa Engineer Hersi ndani ya Yanga Afrika inasababisha mwanachama yoyote wa Yanga Afrika atembee kifua mbele.
Kibisawala tunamjua sisi ni Elie Mpanzu. Alisikika afisa habari wa klabu ya Young Africans akidai ya kwamba anaenda kuwapa mahakamani kwa ajili ya kubadilisha jina lake na kujiita Eli. Hivyo hivyo na jana kwenye ukurasa wake wa Instagram alimposti Elie Mpanzu huku akimtakia Eli ya siku ya kuzaliwa. Kuna uhusiano gani kati ya Elie Mpanzu na Young Africans?
Labda nikuambie Kibisa Wala ni mchezaji mzuri na si vibaya kumsifia mchezaji mzuri. Elie Mpanzu, watu wa Kongo wanaita Elie Mpanzu. Maana sisi huku wa Tanzania tunaita Mpanzu. Wenyewe wa Kongo wanasema Elie Mpanzu. Sio vibaya kumsifia mchezaji mzuri.
Nyie mnasifia tu mchezaji mzuri
Ya, mchezaji mzuri yoyote inabidi asifiwe. Na ndio maana unaona sasa hivi sisi watu wa Yanga tunamsifia Elie Mpanzu.
kwa sababu ni mzuri.
Ni mzuri.
Yule yule ambaye mlimsema kuonekana kwenye dabi.
Kwenye dabi alifichwa, ila Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri she wangu. Hivyo kwa mfano nikuambie, kwa mfano ndio huku unaweka Pacome Zouzoua, huku unaweka Elie Mpanzu, inakuwaje?
Hapo una maana gani? Una maana gani?
Nimekuambia kwa mfano. Si ushanielewa? Nimekuambia kwa mfano inatokea huku anakaa Pacome Zouzoua, huku anakaa Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwa ni balaa kubwa.
Hatari hiyo. Wanaweza watu wasilete timu she wangu, muda na wakati utaongea.
Kuna maana gani kupitia hicho ambacho unakisema Nasoro? Kwa maana habari zinahusisha kwamba Young Africans huenda wakaondoka na Elie Mpanzu.
Mpanzu watu wa Simba wanasema ana mkataba. Sahi?
Miaka
Mpanzu wanasema ana mkataba. Sasa tusubiri wakati utaongea kweli ana mkataba au hana. Ila simu hazipokelewi.
simu ya nani?
Nimekuambia kama ana mkataba, ana mkataba wanajua Simba. Ila simu hazipokelewi. Muda na wakati utaongea. Ila simu hazipokelewi. Wanajifurahisha, wanamposti, wanamsifia, lakini simu kibisa hapokei.
Apokee simu za nani? Za Ally Kamwe au za Engineer Hersi?
Mwaka huu maji wataita mma. Mwaka huu maji wataita mma. Wakipiga kelele tunagusa mshono. Bora wanyamaze hivi hivi. Walipiga kelele kidogo tu, katangazwa Musa Balakonte. Unaona mji umetulia kimya, wakipiga kelele tu watu wanafungua booster. Mji unanyamaza tena. Huu mwaka hawaruhusiwi hata kupumua.
Kwani nini ambacho kinawapa jeuri hiyo Nasoro?
Kitu kinachowapa jeuri watu wa Yanga, kuna vitu vitatu. Cha kwanza, kuwa na mashabiki bora na wanachama. Cha pili, kuwa na uongozi bora chini ya Hersi Said. La tatu, kuwa na tajiri asiokuwa na mawazo.
Tajiri hana stress.
Ya. Ndio maana hiyo Yanga anapata furaha kuwa na tajiri asiokuwa na mawazo, kuwa na tajiri asiyopenda kuongea kwenye mitandao. Tajiri kazi yake yeye anatoa hela tu.
Kwani una maana gani kusema tajiri yeye anatoa hela tu? Kwani tajiri wa timu nyingine hatoi pesa?
Tajiri wa Yanga anatoa hela, tajiri wa timu nyingine mpige hesabu. Sijawahi kuona duniani tajiri wa mpira anatoka anasema eti nimetumia kiasi fulani yeye peke yake.
Yes, ndo tajiri bwana.
Hakuna hilo. Matajiri wangapi wanaongoza mpira? Wewe umemsikia GSM katoka tokea nimeingia Yanga nimetumia kiasi fulani? Ukimwona mtu anakuja kupiga hesabu hela anayotumia na mawazo, huyo ana mawazo ya hela.
Kila mtu ana namna yake ya uendeshaji wa vyanzo vyake.
Mpira hakuna kila mtu ana muendeshaji. Mpira unaendeshwa design moja tu.
Yaani kwamba
Uendeshaji kila mtu na vigezo vyake huko kwenye biashara. Ukifika swala la mpira kuendesha staili moja tu. Wewe uliwahi kusikia tajiri wa Manchester City anapiga hesabu? Au ulisikia tajiri wa Real Madrid analalamika akapata shoti? Wewe umesikia tajiri wa Yanga analalamika akapata shoti? Wewe umemsikia Bakhresa siku moja akaongea kwenye Azam akapata shoti? Ukimuona tajiri anakaa anakuambia anapiga hesabu mara akapata shoti, hana hela, ana hela za mawazo. Ndio kila kikaa anaangalia hela aliyotumia. Simba Muhindi wao wanamuita tajiri, Waarabu Muhindi muosha vyombo. Si ushaelewa mpaka hapo? Simba tajiri, Muhindi wanamuita tajiri, Waarabu Muhindi muosha vyombo. Yaani mfanyakazi wa ndani ndani ya Waarabu. Na ukitoa Simba na India, huwezi kuona sehemu yoyote watu wamempa zamana timu Muhindi. Ni Simba na India tu, duniani kokote huwezi kuona. Haya wanaopitia Simba, si tuliyaona, si tulikutana nayo haya. Kwa Yusufu Mahabubu Manji. Sio na mtamko kwa vibaya. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Hila haya si tuliyapitia. Ikifika kipindi cha usajili kama hicho ananuna. Yaani anataka ukampigie magoti.
tajiri huyo
Ya, sisi tushaongozwa na Yusufu Manji. Mara kanuna, sisi siku moja tulikaa Diamond Jibrili kwenye mkutano. Watu walikatika mori. Muhindi akasimama kwenye mkutano anasema anaidai Yanga bilioni 12. Ila bahati nzuri watu wa Yanga tofauti na Simba. Sikusha kuna kidume kimoja kikanyosha mkono juu. Kivopewa nafasi tu akasema kama umeandika kwa maandishi utakuwa na tudai, ila kama umetumia bila maandishi wewe umesaidia Yanga Afrika. Watu wa Simba, tatizo Muhindi yupo upande wa Simba, mashabiki wa Simba akili finyu na wanachama, kwa sababu Muhindi akasimama akakwambiaje akatumia bilioni 87 mpaka leo hakuna mtu yoyote aliyomuuliza swali.
labda wanaulizana kwenye vikao vya ndani.
Hakuna kikao cha ndani. Simba wana kikao cha ndani wewe babu?
Vikao vingi.
Wakiweke wapi? Kikao cha ndani wakipate wapi? Wewe kikao cha ndani unafikiri mchezo? Yule angekuwa Yanga sisi tungemuuliza maswali na angekimbia. Kwa sababu anasema tokea 2017 ipo Simba, si ndio? Mpaka leo 2025 akatumia bilioni 87. Watu wa Simba ilibidi wamuulize swali dogo tu. Hii hela yako wewe. Mapato ya Simba? Simba tokea miaka mpaka leo kaingiza ngapi? Simba wanavaa Azam Cola wamepata ngapi? Mbona unatangaza wako ya Simba watangaze? Si ushaelewa mpaka hapo?
Labda nyingine anatoa tu kwa mapenzi ya timu.
Hawezi kutoa pesa ya timu, yeye anapata faida. Yaani wanachama wa Simba na yeye faida anapata yeye. Kwa sababu hela zinaingia kwenye akaunti yake yeye. Kwa hiyo Simba imecheza robo finali ngapi? 6, finali moja. Hela zote walizopata ziko wapi? Mbona yeye azitangaze, anatangaza hela zake alizotumia? Kawakuta Simba wenyewe wanyonge. Angekuja upande wa Yanga tungemuuliza maswali angeshindwa kutujibu sisi. Shida yote Muhindi sio mwanachama.
Sio mwanachama wa nini?
Sio mwanachama wa Simba.
Ni nani sasa?
Shabiki.
Kwani katiba inasemaje ili uwe mwekezaji ndani ya timu?
Katiba yao sijui, ila naona hata shabiki anapewa timu imradi uwe na hela.
Uwe na hela tu.
Kwa sababu Simba kadi, mwenyekiti wa Simba mwisho wa kutoa kadi alikuwa dalali mwaka 99, 2000 mpaka 2001. Kipindi hicho Muhindi anasoma kadi ikapata wapi? Sababu mpaka leo Simba hawajatoa kadi.
Mpaka leo hajatoa kadi.
Tokea Dalali alivyotoa kadi mpaka leo Simba hajatoa kadi. Muhindi anakuwaje mwanachama? Kwa hiyo mwanafunzi anapewa kadi?
Tuliona kina Dr. Mo wanaonyesha, wanasema hizi ni kadi za wanachama wa Simba.
Mangungu kakataa akasema zile kadi za mashabiki, Simba hana kadi za benki. Mangungu sio mwenyekiti? Mwenyekiti Mangungu kakataa. Kakwambia kadi za Simba za kitabu na mwisho aliotoa Hassan Dalali. Sasa Dr. Mo kipindi Hassan Dalali anaongoza Dar es Salaam kaja. Kadi ana GB 64, ana kadi naye Mohamed. Kwa hiyo hawa wanaendeshwa tu, wanakwenda tu ovyo, hawajulikani wanaenda wapi, mwisho wao wapi.
Okay, Nasoro, turudi tena kwenye taarifa za usajili. Zimbwe Junior tayari ameshawaaga wana Msimbazi. Lakini kelele nyingi ambazo zinasikika kwa wana Msimbazi, Zimbwe Junior ameaga, lakini anakoelekea inasemekana ni Jangwani. Wanadai kwamba umri wa Zimbwe Junior kwenda Jangwani ni sawa na ameenda kufata fedha tu, hakuna chochote ambacho amekifata kule.
Hizo ndo kanuni za Simba. Simba ana mambo matatu. Akiondoka mchezaji ambaye kipindi wanampenda, lazima ataambiwa kazeeka, mpira akashuka, sawa, anakwenda kuchukua pension. Hawa sio tushazoea. Labda nikuulize swali dogo tu. Katika ligi ya Tanzania namba tatu gani anamweka Shabalala benchi? Kama kuna mtu anakuja kukugea jibu, kuna mtu anaenda kumlinganisha na Shabalala nampa 50,000. Hii ligi mzima ya Tanzania nitafutie nani anamzidi Shabalala namba tatu, nani anamzidi Shabalala? Hapo ndo tutamuona Shabalala kachoka ukazeka. Tena twende hii ligi iliyoisha. Tusikue ligi hizo za nyuma. Twende hii ligi iliyoisha. Namba tatu gani inaenda kumweka benchi Shabalala? Na Shabalala na Simba, Shabalala ndo kaiacha Simba, sio Simba kamwacha Shabalala. Shabalala kaiacha Simba kwa sababu Shabalala anaidai Simba milioni 200 za usajili uliopita.
Anaidai Simba.
Milioni 200 usajili uliopita. Na kama kuna kiongozi wa Simba anaweza kukataa hili, atoke hadharani akatae. Shabalala aliwaambia Simba kama nataka nisaini wekeni milioni 500, 300 usajili mpya, 200 ulioisha. Sasa kuna mtu akutoa 500? Hakuna, yeye kawaandikia thank you. Shabalala ndo kawaandikia thank you Simba. Hakuna Simba sema loandika thank you Shabalala. Umewahi kuona? Kuna wachezaji watatu Simba hajatoa thank you.
Nani na nani?
Wewe uliwahi kuona Simba akatoa Jonas Mkude kaondoka akatoa thank you? Umemwona Chama aliondoka akatoa thank you? Wakitoa thank you wa Shabalala mimi naacha kushangilia mpira.
Wakitoa?
Thank you wa Shabalala mimi naacha kushangilia mpira.
Mimi Nasoro nitakuja stesheni.
Utakuja mpira kama atatoa thank you wa Shabalala sitoshangilia mpira.
Hutoshangilia mpira kabisa.
Yeah. Wachezaji wanaowauma Simba, wachezaji wakiondoka wanaowauma hawawezi kutoa thank you.
Lakini Nasoro, umeliona chapisho la Ahmed Ally baada ya Mohamed Hussein kuandika andiko lake la kuwaaga wekundu wa Msimbazi. Nikinukuu tu sehemu moja ambayo ameandika, wanachama ndugu zangu wa Simba, tutembee vifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa ajili ya Simba bora ya kesho.
Nikuulize swali. Ujue msemaji wa Simba yupo mwaka huu kazi yake kuwaliwaza mashabiki wa Simba. Anasema amefanya maamuzi magumu. Kati ya Simba na Shabalala nani kafanya maamuzi magumu? Simba kama amefanya maamuzi magumu amewaambia mashabiki wao wanaachana na Shabalala mpaka leo.
Bado hajasema.
Sasa hapo nani kamwacha mwenzake? Shabalala ndo kawaacha Simba kwa sababu Shabalala yeye ndo kaposti kwa heri ya kuonana. Sawa. Kwa hiyo hapa nani kamwacha mwenzake? Mimi namwambia Ahmed Ally akubali kuachika. Kuachika si dhambi. Sio huyu, kuna mwingine anakuja, akae kwa kutulia.
Pale pale Msimbazi.
Huu mwaka wa mateso tunachukua tena.
Unaenda kupasua pale.
Tokea naongea na wewe nilikuwa nakwambia Yanga anachukua wachezaji wawili Simba. Shabalala tayari bado kutambulishwa Yanga na mwingine. Mpaka sasa hivi kuna 89%. Leo usiku saa 2 anatua ndani ya lizi.
Yaani unamaanisha nani? Kutoka Msimbazi ama kutoka wapi?
Na ndio maana nikakwambia naitwa Nasoro Kibisawala. Hii clip iweke, naitwa Nasoro Kibisawala.
Acha kuwatisha Nasoro. Yaani Kibisawala huyu huyu ambaye wanamuimba Elie Mpanzu.
Shehe wangu, kabla ya Shabalala kuongea, ligi inaendelea. Si unakumbuka nilikuwa nakwambia kuna mchezaji Simba anatembelea gari yetu.
Tembea gari ya Yanga.
Ya, unakumbuka ligi inaendelea, mko mnanioje nilikuwa nakwambia.
Kumbuka vizuri.
Sasa hivi ametokea hajatokea? Leo naongea, naitwa Nasoro Kibisawala.
Utakuja kuniambia utambulisho wa Yanga wakimaliza. Kibisawala yupo au hayupo?
Nasoro mnaenda
She wangu, kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji tu.
kupiga kwenye mshono.
Hakuna mchezaji asiyotaka kucheza Yanga Afrika kwa sasa. Hakuna. Angalia maisha aloishi Kibisawala ndani ya Simba na angalia maisha anayoishi Dennis Nkane ndani ya Yanga. Kwa hiyo Kibisawala hataki kuishi maisha mazuri.
Yaani Dennis Nkane alikuwa anaishi maisha bora kuliko ya Kibisawala Simba.
Kibisawala. Ya, Dennis Nkane kaishi maisha mazuri kuliko Kibisawala ndani ya Simba.
Ndani ya Simba. Soro wanakusikia lakini.
Sio nasikia. Angalia wachezaji wanatoa thank you kwa hapa Simba. Sawa, tumeona Fabrice Ngoma hapa, tumeona nani huyu? Shabalala, si ushaelewa? Wewe umeona mchezaji gani Yanga mpaka leo kampa, yaani mchezaji kaipa thank you Yanga? Yanga yeye ndio inaacha wachezaji. Simba wachezaji wanaiacha Simba.
Muona lakini Musonda mapema sana aliweka andiko lake.
Musonda ligi inachezwa tu Yanga amemwacha. Ligi inashiriki tu amemwambia kabisa tupo na wewe.
Sio kwamba Musonda ndo amewaacha nyie.
Hapana, ligi inachezwa. Wewe angalia mechi za mwisho zote za Yanga Afrika hujamuona Musonda hata kwenye mbao. Hiyo ndo Yanga. Yanga kwanza mtaalamu wa kuacha wachezaji wa bado wapo bora. Aliachwa Juma Shabani Soda Pemba, kila mtu alikuwa analalamika. Yanga alimwacha MVP Yannick Bangala. Si unakumbuka? Yanga ameenda kumwacha Lomalisa, mji mzima wanalalamika. Leo hii Yanga anaenda kumwacha Lidi ya Ucho. Wewe fikiria mtu kama Lidi ya Ucho Yanga anaachwa. Anakuja nani?
Bala Conte.
Hatari hiyo, Wakristo wanamuita mwana wa Mungu. Sisi tunaomba ligi ianze kesho. Sisi watu wa Yanga tunataka ligi ianze kesho. Baba winga Pacome Zouzoua, winga Kibisawala.
Bala Conte yuko kati.
Bala Conte anakaa dimba la chini. Dimba la juu anakaa mtu mmoja anaitwa Dumba. 10 kuna mtu mmoja MVP wa Ivory Coast. Sawa. Namba 9 anasimama mtu kutoka Sealja.
Sio Jonathan Sowah tena.
So hawezi kucheza Yanga.
Amemkataa tena.
Na kurudia tena, so hawezi kucheza, sio mchezaji mbaya. Mchezaji hana nidhamu hawezi kuja kucheza Yanga Afrika.
Nasoro.
Nakwambia tena, mchezaji hana nidhamu hawezi kuja kucheza Yanga Afrika.
Huyu ndo ulikuwa unamtaja hapo nyuma.
Nimemtaja sana Soa, kitendo alichoonyesha Aniu Amani pale pale tumeachana naye.
Umeenda kumtafuta mwingine tena sokoni.
Labda nikusimulie, si Alja. Na tayari mchezaji kama sio leo kesho anatua hapa. Kwa sababu Yanga kama sio Jumapili au Jumatatu wanaingia kambini. Na tarehe 26 uwanja wa KMC anatambulishwa mmoja. Kuna mechi kati ya Yanga na Safari. She wangu njoo uone naenda kuchukua dimba langu.
Utakuwepo Nasoro.
Na kwapo kuna Yanga Influencer. Sawa, tunaanza saa 8 na Bongo Movie. Sawa, Yanga Influencer na Bongo Movie. Njoo uone, sio kama naongea mpira. Njoo uone mguuni upo au hakuna.
Unajua vizuri.
Wewe utakuja kuona mguuni upo au hakuna. Na mwili huu utakuja kuona ukigusa mpira kama unajua kucheza mpira utasema tu huyu mpira anajua. Na wakazi 99% wa Mwananyamala, waliokuwa Mwananyamala uwanja wa Gadeni wananijua vizuri.
Nasoro Yanga.
Yeah.
Leo umebadili jina.
Leo naitwa Kibisawala. Leo siitwi Nasoro Yanga, leo naitwa Kibisawala.
Lakini Nasoro, tukiangalia kwa wekundu wa Msimbazi takriban wachezaji kama 8 hivi wameshaachwa mpaka hivi sasa. Ila na nyie mnagonga hodi hapo hapo. Lengo kuu la Yanga kwa wekundu wa Msimbazi ni lipi?
Simba wana kanuni yao, bado wanajenga timu. Kwa hiyo na mwaka huu tena wanakata 12 wanatia 12 wanajenga timu. Kwa sababu timu yao bado. Na uzuri wakazi wa Vikindu, Mwandege tayari wanachangishana tofali wa wapi wajenge nyumba wanaoanza kujipanga maisha.
Jenge nyumba tena.
Ya, so wasema wanajenga timu. Kwa hiyo watu watawaletea tofali waendelee kujenga timu yao.
Nasoro, shukrani.
Asante.